Na chama chake cha Mapinduzi. Rai yangu kama kiongozi wa Chadema, kwa niaba ya kamati kuu yetu iko hapa, tunataka nchi hii kuanzia mwaka kesho serikali za mitaa zaidi ya 60% lazima ziende Chadema, tuweze kuwapata viongozi wenye hofu ya Mungu mijini na zaidi vijijini. Tuanze kubadilisha maisha ya watu. Tunamwambia Rais Samia, nimesema jana, nimesema juzi na leo narudia, ameteua baraza la mawaziri, akamteua mkwe wake Waziri Mchengerwa, anamwambia wewe mwaka ujao kuna kivumbi. Yaani amechaguliwa waziri wa TAMISEMI, yeye eti watasimamia uchaguzi mwaka ujao. Tunamwambia Mama Samia, tunaiambia CCM, uchaguzi katika nchi hii uwe wa vijiji, uwe wa mitaa, uwe wa madiwani, uwe wa wabunge, tunataka usisimamiwe na makada wa CCM, usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi.
Magufuli hakuwa anapenda sana wageni. Ukweli wa Mungu ndio huu, hakuwa anapenda kabisa. Haya maneno haya ya Mkapa na Kikwete hakuwa anayapenda kabisa, na alisema tumpe ukweli wake, sawa sawa. Sasa akawafanyia vurugu sana, kamata mali zao, akawaambia ninyi hawa watu wameiba makinikia matrilioni. Tuliambiwa idadi ya hela haijawahi lakini huwezi ukamwambia Magufuli kwamba aliwahi kusema sisi hatuwezi. In fact alikuwa anasema kila kitu alichokifanya alifanya kwa mikopo ya nje, lakini alikuwa anaambia sisi hii ni hela ya serikali, hii hela yetu hii. Tunanunua ndege kwa hela yetu, tunajenga reli kwa hela yetu, tunajenga bwawa na bwawa likaitwa la Mwalimu Nyerere kwa hela yetu. Kila kitu ni hela yetu. Madeni matupu. Ametuachia mzigo mkubwa wa madeni ajabu, lakini hakuwahi kusema mimi siwezi. Kwa sababu Magufuli hakukuwa na kitu asichokiweza. Mnanielewa? Ameondoka Magufuli, amekuja mama. Si anataka tumuite mama? Tumuite mama. Amekuja mama. Ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja tangu Magufuli afe, hakumaliza mwaka akaenda Uarabuni.
Unachukua pesa kwenye nchi ambayo ina kilomita za mraba 945,000. Vijana hawana fedha, wanafanya betting. Unachukua fedha zao unabadilisha kwenye dola, unaenda kuagiza mafuta ambayo ungelima hapa ndani. Hizo fedha zingetengeneza mzunguko, kila mtu angekuwa na fedha mfukoni. Leo hapa tukisema Mungu anakuja, lakini unaenda kwake kiingilio 50,000, wengi wataenda kwenye moto kwenye mkutano huu kwa sababu ya umaskini. Uongo kweli? Tuna viongozi madarakani ambao fikra zao zimefika mwisho. Ni kikundi cha wanyang'anyi kinachotumia polisi kuendelea kubaki madarakani na kuiba pesa zetu.